Hey guys, what's up? Welcome back to this amazing YouTube channel. In case maybe it is your first time here, my name is Farthush Fafa and yeah, kindly please usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. So, kama mnavyoona leo hapa siko peke yangu na mkiona niko na mwenzangu tayari mshajua video ya leo it's about interview. So niko na Motherflowers leo hapa, atatuelezea yeye ni nani, anafanya vitu gani, yani we'll get to know him better. Mambo vipi?
Poa poa.
Okay, so swali la kwanza labda nikikuuliza, kwa mfano maybe unataka kutoka, alafu ni kitu gani ambacho ukikikosa uko tayari like kucancel ile kutoka kwako, unasema mi siwezi kuenda?
Naam. Maybe naweza sema saa. Lakini yeah, yeah, yeah.
Ukikosa saa, lakini leo siaona saa, mbona ukatoka?
That's why pia najifeel niko naked.
So nataka kwanza utuambie, kwa sisi tunakujua kama Motherflowers, nataka kujua labda your real name ni gani, wewe ni mzaliwa wa wapi, unatokea wapi, na labda pia ulisoma shule gani na kiwango chako cha kusoma ulisomea mpaka wapi?
Yeah. Mi majina yangu kamili naitwa Juma Hamadi Mwasiwa. Mi nimezaliwa Msambweni. Sijui nilizaliwa hospitali ama nilizaliwa nyumbani. Kama ni hospitali itakuwa nilizaliwa Mwaembe. Lakini kama ni nyumbani,
Soda mbili zozote.
kama ni nyumbani never know. Lakini sasa mi nimezaliwa Msambweni.
Kwa hiyo yani hujui kama ulizaliwa nyumbani ama ulizaliwa
Ya, unajua vile najiona nasumbua naona kama nimezaliwa nyumbani.
lakini in real life ulizaliwa wapi? Mtuambie, huwezi kuwa ati hujui.
Real life. Ah, okay. Okay, siko sure. Siko sure.
Uko shule lakini si watu wanauliza.
Ah, nilizaliwa hospitali bwana, watu wa kuzaliwa nyumbani na kama mimi. Ah, nimezaliwa hospitali. Yeah.
Level yako ya education ulisomea mpaka wapi na shule gani?
My level of education mimi nimesoma mpaka form 4 na kitu ambacho niliongeza baadaye nilisomea tu computer. Ya, kuna wale ambao wanasema nimeenda sijui kusomea journalism, ah, sijaenda. Mimi nimesoma tu computer for 2 months na ikatosha.
Okay, tuongelee kitu ambacho unajulikana nacho ni pale TikTok, zile content zako.
Yeah.
Tunataka kujua like how did all this start? Ulianzia wapi na ni kitu gani kilikufanya mpaka ukaanza? Na ulipoanza ni the same content zenye tunaziona sahii?
No, kitu ambacho tuseme nafahamika nacho pale TikTok ni comedy. Yeah, but before comedy I used to be an actor and before being an actor I used to be mwandishi wa mashairi. So nilikuwa nikiandika mashairi, then after being disappointed kwenye kukariri kughani lile shairi, ndo hapo nikapata hiyo disappointment, nikaachana na story ya mashairi. So nikaingilia kwenye acting. And the reason ya kwa nini nika switch to comedy was then pia disappointed mahali nilikuwa nafanya acting, sababu mwenye kuwa anatusimamia alikuwa ni mama mtu mzima, so akawa ananiambia kwa jinsi unavyoigiza hapa hakuna mahali utafika, kwa sababu uko na uoga, unatoka nyumbani mapema waja zoezi, wewe ndo mtu wa kwanza, lakini zoezi likianza you are just shy nini vitu vingi tu.
Okay. Kwenye acting hapo.
So akanisemea mpaka nikalia kabisa, watu wananiangalia, zoezi limeisha, so ni ile unapatiwa zile makosa yako. So mi sikufeel vizuri, nikalia pale, lakini nikasema sirudi tena.
Ndo ukaacha acting.
At that time I was in form 4, kasema sirudi tena, kabidi sasa nimeingililia comedy. It was in form 4, that was form 3.
Form three.
Yeah.
So you used to do all this ukiwa bado uko shule.
Yeah. Hata my first video went viral when I was in form 4. Yeah.
Na ulikuwa una manage vipi huku uko shule na huku unafanya vitu vya mtandao?
We used to shoot during weekends. Either Saturday ama Sunday tuna shoot. Yeah, though my first video yenye ilienda viral tulishoot holiday, August holiday ya 2019.
Yenye ilikuwa ni video gani hiyo yenye ilienda?
Ilikuwa ni ya you have lost so much. Where were you yesterday? So I was wearing sugarcane.
Na mbona mliamua mufanye video za broken English?
Wearing sugarcane. Kwa mazishi ya mjombangu. So msichana mmoja akanipigia simu. Sasikia alivyonipigia simu nikajipata nimemwambia how have you been?
Shaona.
Eh, how have you win?
So okay, yeye alikuwa anajaribu kuni comfort. So alivyonipigia simu akawa na smile nini, yani ananiongelesha vizuri kuni comfort.
Oh, yeah.
So na mimi nikajaribu kuingia kwa kama kumuongelesha pia, I feel like nothing nothing ni mbaya kwangu.
Mm. Uko sawa, yeah.
Nilipata nimwambia how have you win, akacheka.
Mm. Mm.
So kucheka nika feel like ah, kwa nini nikasema how have you win? How vipi? Win kushinda, umeshindaje? So nikaona ah, nikatulia, nikatulia.
Oh, eh.
So tukarudi shule, August holiday ikaisha, tukarudi shule. Niko na beshte yangu ambaye sasa tulikuwa tuna plan tufanye video hiyo holiday, hatukuweza, unaelewa?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So nikaenda nikamface huyo, tuko shule pale, mi niko form 4, yeye yuko form 2.
Mhm. Mhm.
Akawa na yeye yuko na idea yake ya wearing sugar cane. Sikumuuliza umetoa wapi.
Eh.
Shela, yeye alikuwa na neno wearing sugar cane.
Mm. Sugar cane.
Nikamwambia ah, jana alikuwa anaongea na Esha.
Mm.
Kajipata nimemwambia neno, hebu tuliunganishe.
Mm.
So video yetu ya kwanza simu tulifanya kwa azima, kama unajua Ali Mwakaga ambaye anaimba mashairi sasa hivi.
Mhm.
Tulitumia simu yake, then video ilienda tu viral unexpectedly, hatuku expect yani.
Mhm.
Yeah.
Okay. Nataka kuuliza swali ambayo watu wengi sana, yaani hilo naona ni swali ambayo watu wengi sana huwa wanataka kujua.
Naam.
Ni it's about your name, Mother Flowers.
Yeah. Mm.
Kila mtu yuko like, kwa nini like wewe ni mvulana, si ndio?
Yeah.
Na you know Mother Flowers kuna venye kigeuza Kiswahili inasema mama maua.
Okay.
Na sasa kwa mvulana kuitwa mama inakuwa kama so you're like mbona Mother Flowers?
Eh, manake mama ni kina mama Mwajuma ya na kina mama nani, sawa.
Aha. Mhm.
So neno mother flowers ni neno la kizungu ambalo kwa direct, kwa maana tu ya juu juu ni kama hivyo ulivyosema, mother ni mama, flowers ni maua, sio?
Mhm. Maua. Mhm.
Lakini how it is used in kwa kizungu ama in nani Google, tuseme English dictionary, mother flowers ni neno ambalo linatumika sehemu ambayo ingelipaswa kuwekwa tusi, but you don't insert the tusi.
Mhm. Mhm. Mm.
Matusi ni mengi yenye tunajua, so instead of kuweka hayo matusi yenye tunajua, you just put mother flowers.
Mhm. Mm.
So linatumika muda you are disappointed, si ndio?
Oh.
Nimekwambia niletee soda ya Coke, umeniletea black currant.
So ni kama aha. So ni kama kutukana vizuri ama ni vipi?
Ya inaitwa kutukana kibusara ya mtu hawezi kupiga, mwambie mother flowers, alafu mwambia oh my god, it's better stuff.
Mm. Aha. Mbona sasa ukaamua hiyo kutukana vizuri uweke jina lako?
Okay, I remember, wacha tu niseme mahali idea ilitoka.
Mhm.
Hakuna kitu cha mtu, like everything tunatoa mahali, tunajaribu kuwa too creative.
Mhm.
So I used to watch those comedy series za wazungu, English movies, then kapata the creativity hapo, mimi nikaileta kikwetu, ndio yeah, ikawa inaeleweka.
Okay, apart from hiyo Mother Flowers, pia unajulikana na ino neno la kupenda kusema nachoka. Like anything nachoka, nachoka. Na hii pia idea ilitokea wapi?
Okay, idea ya kuchoka, I remember kulikuwa na time kuna msichana alifanya video, ni msichana wa Mombasa, then akawa yeah, sijui
Grace. Grace sijui nani? Yeah, yule mwenye huwa na eh, aha.
sijui Magi, sijui egg, hivyo hivyo kitu fulani Grace. So akafanya video akasema, hey, watu wa Mombasa, sasa imagine hakuna mtu sijui ameamka sijui nini.
Lakini hiyo video sinaona ni recently cause pia nishai kuiona.
It's not, no, no, ni ya kitambo kwa sababu for me naweza sema ina kama 3 months kufikia sasa ama 4, kwa sababu video zangu za ninachoka nimezifanya hapa kwa hapa, sijakaa muda.
Ni ya kitambo kweli? Mm.
So unapata kwa mwezi na video tatu.
Oh, yeah.
Yeah, so nikawa sasa nikajaribu kuvaa ile character ya mtu wa Mombasa ili nimjibu, kwa sababu wengi walimjibu, kina rafiki yangu kina Aisha yule mama Majalbabu, she's a TikToker in Mombasa, huwa anatumia filter fulani hivi unakuwa huwezi identify sura yake.
Mm. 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 Mm.
So akawa amestitch, nikaona video yake imeenda, nikasema eh, let me use that opportunity nifanye video tu.
Mm. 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 Na sahii pia tunaona you're still explaining.
Sasa ni haya, sijamaliza.
Okay. Yeah, sorry.
So that day nikifanya hiyo video nilikuwa naenda town, mi nauza duvet yeah, na so nikawa naenda kuchukua mzigo.
Uh-huh. Mhm.
Patikani mapema nafika hakuna mtu, duka imefunguliwa hiyo time. So nikafanya video pale kwa hiyo line ya Biashara Street.
Ilikuwa ni saa ngapi?
It was around 7 p.m. No, AM, sorry, so 7 am.
Maduka hajafunguliwa.
Yeah, hakuna duka imefunguliwa. Lakini watu wanapita pita, it's like kila mtu anaenda kufungua duka yake.
Mm.
Yeah. So nikafanya video kumjibu, Nikaona feedback iko poa, then nikastick kwa ile ya, nikasema tu let me be more creative, ndo nikaendelea na ile content ya kuwa niko shule Mr.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Abdalla pale kwa Mr. Abdalla, mwanafunzi aitwa Juma, endelea na content pale ya.
Mm. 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 Na tunaona sahii watu pia, kuna watu kadhaa wenye nimeona wanaiba pia hiyo hiyo nachoka. Utaona mtu anafanya kitu chake pia anachapo nachoka nachoka nachoka. Wewe unaichukuliaje watu hiyo kuiba idea yako?
Mtu atafanya ninachoka ninachoka, but they just know mwenye amechoka ni Mother Flowers.
Mm.
Yeah, ukitembea town center, ukienda wapi reserve, ah, nachoka.
Mm. And how do you feel ukipita watu nachoka? Pia ukipost kitu siku hizi nachoka, nitakujibu kesho nachoka.
Yeah, anything hata kwa business imekuwa disadvantage kwa sababu mtu akwambia ngenunua lakini nimechoka, so una feel vibaya but unasema poa, unajibu kama umefurahi lakini imekuletea inakuletea positive impact, no negative, sorry, inakuletea negative impact, so upende.
Eh, mtu anasema nachoka tanunua kesho. Eh, mm.
It's a great feeling mtu kuidentify kitu unafanya, amekuona, ah, Mother Flowers, ah, yule ninachoka, inakufanya una feel.
Mm.
Naweza sema art ama me being a comedian or an actor ilinisaidia like everyone, not everyone, lakini at least I have a group of people that they respect me and wanajua umuhimu wangu hivyo, so kimimi ni kitu kingine nzuri sana, yeah.
Mhm. Most people. Mm. Okay, tunajua sahi mwanzo sahi venye uko na hiyo chance watu wanakujua nini. Na huu celeb unajua inafika time huisha. Kuna inafika time mtu anakuja na kureplace watu wanakujua tu hivi hivi juu. So umepanga kufanyia nini? Kwa sahi mi naona mtu ukiwa time yako ni sahi watu wanakujua, you have to do something. Kwa sahi ni kama opportunity yako. Umepanga kufanya kitu gani kikubwa?
Okay, wanasema kwanza
Mm.
wanakwambia be silent until it's done, unyamazi mpaka iwe ishakamilika kile unataka kufanya, then sio wewe utaongea, it's what you are doing it will speak up for you, yeah.
Mm. Mhm. Mm. Itajiongelea.
So kwa sahii I can't promise them vitu vingi, but I'm just promising them kuwa I'll be more creative, more creative and more creative. So wao waendelee kunisupport na sitowagandisha kwenye idea moja.
Mm.
Nakumbuka mpaka kufikia sasa nimebadilisha idea nyingi sana.
Mm.
Yote ni kwa sababu I want to maintain my brand, to maintain where I am, to maintain what I'm doing. So nimeanza na content za Kidigo, nikaongea broken English, unaelewa?
Mm. Mm.
Nishafanya mpaka komedi za Kizungu zikaangaliwa watu watano, nikafuta. Ya, nakumbuka nifanya moja ikaangaliwa tu na mtu ambaye alicomment nikafeel ameelewa. Alikuwa ni presenter wa Msenangu FM.
Mm.
Rafiki yangu mjukuu wa Chirawa akaniambia keep going brother. So nikasema ah, ameipenda hivi kake ni sawa, lakini haina audience kubwa, nikafuta.
Mm. Eh, najua pale kuna mafans wako wanataka kujua, je, Mother Flowers ziko kwenye relationship, ana date na nani nini? Tunataka kujua.
Hiyo hebu it depends with who is asking.
Ah, ah. Sasa now Farthush Fafa is asking on behalf of your fans and everyone mwanataka kujua.
Twende.
Mhm.
No, I'm not dating.
Mhm.
I'm not dating. Yeah.
You're not dating.
Mm.
Na okay, kuna wakati ama watu wana ile fununu fununu ni kama wewe una date na anajiita Sofia. Sofia nini? Cause wajua walikuwa mkifanya content nini, alafu pia I think mimi nishai kuona kuna siku alifanya video, sijui kwa nini iliappear pale kwenye nini yangu, alikuwa anaelezea sijui alikuwa anakwenda date hivi na hivi na mtu fulani, then mtu yani kuna venye something happened kwenye date yake, alafu mtu aka comment hapo chini, "Ulimwacha Mother Flowers, sahii wateseka huko wengine." So I was like, kwani, cause unajua mimi sijaanza kufuatilia kitambo, I was like, eh, kwani napita na wapi sijui nini.
Oh, yeah, okay. Tujawahi kudate. Tujawahi kudate na she's my student in art. At first yeye ni wa kuimba. But right now she's a good actress. Mwenye unaweza kumweka kwa any role and she can do that shit perfect kwa sababu yeah, she's passionate with what she's doing na she's my student and I'm proud of her.
So you never dated?
We never dated, we never dated and yeah, we never dated.
Oh.
Okay, so venye umesema uko single, I'm sure watu utakuwa wako tayari kutuma ma application kule.
Wasinisumbue DM huko, DM, email, muniulize maduve. Sawa.
Labda utuambie sahii, labda hauko tayari, lakini ukiwa tayari maybe type gani ya mwanamke wewe ni unaweza ukasema she is your type na unaweza mkadate?
Okay, the type of a lady ama woman mwenye nahitaji katika maisha, kwanza akuwe na subra,
Mbona kuwe na subra?
akuwe na subra kwa sababu mi mwenyewe najitafuta bado, naelewa, najitafuta. So nahitaji mtu ambaye akuwe na subra so that tusikue tunapeana pressure, una get? Ya tusipeane pressure.
Ni wewe kwa single unadhani ni kwa sababu unadhani people they'll just come after your name, ama unadhani hivyo venye unasema mtu utakuwa yataka vingi cause unajua Motherflowers anavyo, ama labda pia ushaikuwa na mtu labda akakutreat the same way venye unatuambia najua Motherflowers anazo, sasa asubuhi elfu sana elfu.
Wanawake ni wengi, kila type ambao unahitaji wanawake wako. Kuna mwanamke huyu haombi hela, ushaona, lakini hao kwa sana sana wako mochwari.
Na wewe wataka yule ambao haombi. Cause nani jana alisema yeye ataka mtu ataka date na mtu mwenye yeye pia ana zake.
No, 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 no.
So kiupande wako sijui unasema nini?
Huyo aliosema hivyo sitaki kumjua jina, lakini ameongea point, unaelewa, ameongea point.
So wewe unataka kudate na mtu mwenye yeye pia ako na zake.
Sio lazima ziwe nyingi, lakini ziwe kiasi.
Or is it because hutaki kuulizwa hiyo mambo ya kuwa nataka hivi nataka hivi?
No, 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 I'm a man and I know one thing I have to provide. Unaelewa? Hiyo kuprovide it's not a, sio hiari. It's a must as a man.
Kule TikTok hauna crush yote mwenye like ukiingia lazima umtafute umwangalie nini?
Yeah, wapo, wapo, hiyo ni lazima.
Nani? Tuambie.
Angalia kina Farthush Fafa tukaview.
Ah, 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 kuna
Hujaona kule Motherflowers viewed your profile? Hujaona?
hakuna tuambie, hebu kuwa serious.
I know my celebrity crush ni Sai Kenya, Sai Kenya. Though she's married. So just a celebrity crush, yeah. Just love her vibes, what she's doing.
Na wa kawaida kawaida, yule wa kawaida kawaida kule TikTok nani?
Wa kawaida kawaida. Ah, huyo sina wa kawaida kawaida. Kawaida kawaida sina. Yaani local local sina.
Yaani wajua hiyo lokoloko ni ile kuwa akisikia kama hivyo weza akasema akajisongeza, yaani ukirusha mistari itakuwa rahisi, ndio maana akakwambia kawaida kawaida.
Ah, sitaki mtu, sitaki mtu, sitaki mtu, sitaki mtu.
Ushaona kuna ile trend kuna ile trending inaendelea kule TikTok, like mtu anaposti sijui his name, you know my name, mvulana huyu
She's from Kenya, I'm from Kenya.
sasa hivi ndio maana nakwambia unaweza ukaangukia, na venye umetuambia wewe ni venye umesema wewe ni single.
Nishawahi tu. Okay, sitaki mtu, sitaki mtu.
Tuambie.
Next question.
Tell me about your biggest fear. Kitu ambacho yani unakiogopa kikutokee kwenye maisha yako, even though unajua maybe it will happen someday, but you know you have fear about it.
Okay. Yeah, so my greatest fear I think ni kuja kumkosa mamangu siku moja kwa sababu she's all that I have right now. Yeah, yeye ndo niko naye and yeah, hiyo ndio greatest fear, hakuna nyingine.
Greatest fear, losing your mom.
Hiyo hata mnaweza ni hack hiyo TikTok account, it's fine, I'll start up another one, but siwezi pata tena mamangu.
Which is good. Like yeah, ni ukweli, ni ukweli.
Unaelewa? Yeah, I can't get her again hivyo.
I think hiyo ni biggest fear ya watu wengi sana, losing their parents.
Yeah.
Okay, najua umetuambia you are single right now, but we know you used to be in a relationship. So hizo experience
Yeah, because I'm straight, so I used to date.
experience uko nazo. So maybe ukiambiwa like talk about women, talk about ladies, what can you say about them?
Okay, what I can say about those women na iende straight kwa wanaume. One woman is enough to make you reach your destination of success successful. But three women, they can make you late to the destination of your success or you pia hautofika kwa hiyo destination. So it is advisable ukuwe na mwanamke mmoja akuwe focused, alafu au yule mwanamke ambaye unahitaji, unaelewa? Yule mwanamke ambaye unahitaji, una feel like unaweza plan na yeye about future. Tunaweza, watu wengi najua washa plan future, Shida mna plan future na watu ambao washapita kwenye hiyo future. Yeah, so unafaa mtu ambaye mna plan, okay, not only about future, mnakumbushana kuhusu Mungu, mnakumbushana how mtapata pesa, unaelewa, mnakumbushana how mtakuwa mnafanyana, mna smile, mnakuwa na furaha, unajua hizo kuwa na furaha it's something cheap, unaelewa? Yeah, kuwa na furaha it's something cheap, so everyone can make someone smile, can make someone happy. So hivyo ni vitu.
Lakini kuna msemo unasema hakuna mwanaume wa msichana mmoja.
Yeah, it's fine, it's fine. Hata kama mimi labda kuna mtu sijui na date ama alikuwa na date, hiyo yafaa ajue hivyo. Okay, it's not something that ni nzuri, lakini ukiona imekuja mpaka ambapo hakuna mwanaume wa msichana mmoja, ni kwa sababu unafaa huyo msichana mumwangalie vizuri, huyo msichana wa huyo mwanaume.
Ana shida gani? So wewe, do you believe yuko mwanaume wa mvulana mmoja?
Ah,
Tuseme kwenye sasa dating tu kwanza.
mwanaume wa mvulana mmoja? What do you mean?
Ndio, wa msichana mmoja.
Hakuna, kwa sababu angalia, angalia, mimi huwa nasema hivi, during this time of dating there's no one perfect.
Ehe.
There's no one perfect. Most of them wanaamua kuwa perfect as women, as men, the time maybe wameingia kwa marriage ndo ana feel like wacha niache ujinga alikuwa nikifanya, anajicommit.
Yeah, si ndio sasa ona.
But wengine wako perfect at the time of dating, but akifika kwa marriage, ndio sasa anaanza kuwa na namba za wasichana wengi sijui. The point is mwanaume anahitaji only peace of mind, na unapata yule ambaye hajasonga wiki 3 anampatia ile peace of mind. Love is not all about sex, sijui kutoka out. Peace of mind mazee, peace of mind na kula, hiyo ndo mwanaume anapenda, sikwambie mtu. Kula na peace of mind. Tena afadhali kula kama hujui kupika, nitakubeba nikupeleke mahali kuna biriani nzuri. Lakini peace of mind siwezi kupeleka mahali tukainunua nikupe unipe. Yeah, so peace of mind is everything.
What's your red flag ama wanaziita turning off zako ukija kwenye ladies?
Ladies.
Yeah, maybe tuseme kuna msichana unamkatia, unaona, and then unaona kakitu, then utakuwa like, "Ah, ah, huyo ni basi, siwezi kuendelea nayo."
Tattoo, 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 tattoo ya kwanza.
Tattoo. So ukiona tattoo,
Yeah. Too much nose rings. Ah, no, too much rings. Sasa too much rings.
Lakini you're not supposed to judge someone through their appearance.
No. Not judging, not judging. Listen, listen.
Sasa.
As a man nikikuona uko na kipuli iko hapa, iko kipuli nyingine iko hapa, si ndio?
Sasa eh.
Listen. Mamangu mimi ako na ya hapa, si ndio? Ya hapa. I understand, huwa namuona inamfanya anazidi kuwa mrembo. Unaona kama hajazika kumbe bado mbichi, ushaelewa? So nikikuona kuna tundu ya hapa, iko na kipuli hapa, najua kabisa you are not the type of woman that una run yourself akili yako. You are someone unapenda kuigiza. Yeah. So tayari hapo nakutoa point kuwa wewe you can't be yourself. Niseme niko na mwanamke wangu ambaye anajifikiria. Mwanamke wangu tabia yake ni kuigaiga. Hiyo tayari natoa.
So wewe unaona yule mtu wa kujistiri, mtu amevaa nini anajistiri, unaona ni ukiona mtu kama hivyo you're like yule sasa ndo ni type yangu. Yaani unaweza ukajudge mtu through their
Okay, I can't judge direct. No, not through appearance. Unaona? Not through appearance. Unaona? Unaweza ona mwanamke amepita na bukta pia, usimjudge. Pengine huko alikotoka ameibiwa nguo. Umeelewa? So, haimaanishi mtu ati amejistiri ndio my type.
Ehe. Mhm. Aha.
But kwanza tu dini yenyewe tayari. Yule mtu ambaye amejistiri tayari anapata point zake.
Mhm. Mm.
Umeelewa? Kuna vijipointi vyake tayari anapata.
Mm.
Then kama ni kumpoteza point zake kupungua ni after you have start dating ama umeanza hizo process mnataka kuoana, utajua udhaifu wake, shida yake iko wapi, anajistiri lakini hakuna kadha wa kadha wa kadha.
Mm. Mm. Mm.
Haufai kumwambia kwenda kusema sijui amefanya nini nini nini.
Mhm.
A a, man satara almuslima satara Allahu fi dunya wal akhirah.
Mm. Ustadh, kwa madrasa ulienda pia?
Umeona? Nilienda hivyo hivyo. Unaelewa?
Eh.
Yeah, so mwenye kumstiri Muislamu mwenzake, Mungu naye atamstiri leo na kesho akhera.
Okay.
Ya mtu wa kuhukumu.
What's your opinion about cheating? Unadhani cheating ni kitu ambacho mtu anakipangia afanye ama unadhani cheating is a mistake?
Cheating kwanza haiwezi isha, ni kama corruption na nchi yetu.
Mhm.
Cheating na corruption ni vitu hivi iko.
So iko ukiingia kwenye relationship ujue iko.
Cheating is there. Cheating is there.
And unadhani why do people cheat?
I think their partners sometimes unaweza sema peer pressure, but most of the time I think cheating inakuja ikiwa there's some things you don't timiza, maybe in terms of providing, in terms of time, caring. Yeah.
Have you ever cheat ukiwa kwenye relationship na mtu?
Yeah, siwezi danganya, yeah.
Na reason iliyokufanya wewe ukacheat ilikuwa ni gani?
Mtu akupendi alafu anaonyesha kama anakupenda, then anaona kama anakucheza, kumbe na wewe unamcheza.
Unamcheza.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi ilikuwa hata hamupendani.
No, no, hakupendi lakini hakuambii, kwa sababu most of the time mwanaume ndio huambia mwanamke nakupenda, nakuhitaji, si ndio? So if you don't need me, then tell me, lakini don't waste my time. Unaelewa?
So ulicheat kwenye hiyo relationship moja peke yake? Ama ndio hiyo cheating na corruption ziko hapa?
Yeah, cheating na corruption ni hivi. So cheating, corruption zote zinaanza huku chini ndo zinaenda juu.
Na wewe ushaichitiwa?
So tumeanza kucheat tukiwa shule, eh?
Ushaichitiwa na mtu mpaka ukaifeel you're like, damn, this thing hot.
Yeah, juu nilichitiwa mpaka nikapata amepatiwa zawadi, so that was a traumatic yeah, so it was a traumatic situation.
Yenye umetuambia sasa. Ndio like sasa mimi nitakuwa nalipiza. Yenye unadhani
No, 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 I didn't sit nikafikiria kuwa nitalipiza. No, niliuliza nikaambiwa I was the reason of all that. Niliambiwa sina time, najifanya nauza maduvet sana, so nikaamua I'm the reason, kusema it's fine. Ah, uko busy, uko busy. Ah, poa. Yeah, kwa sababu nisipokuwa na hiyo shilingi 2, then you look for someone mwenye ako na hiyo pesa, una get?
Okay.
Na nikitafuta pesa, you are talking about time. So mwanamke ni mtu ambaye hajawahi kueleweka mpaka leo yahitaji nini. Yeah, so tuishi humo humo tu. Yeah.
Okay, tumemaliza almost 30 minutes hapa. You know, itakuwa movie mwisho.
Not movie hii itakuwa reality show kama ile akina Diamond na Zari.
Bana inaenda kwenda.
Yeah.
Hii inaenda kwaenda. So let's just close up. Sawa, tufunge tu.
Yeah.
So maybe kufunga uonge na vijana wanaokuangalia, uonge na mashabiki wako, uonge na mashabiki wangu.
Yeah, ndugu watazamaji, ndugu mashabiki na wote ambao mmekuwa mkifuatilia hii interview ya Farthush Fafa na comedian Mother Flowers, mimi kitu naweza kuambia, keep on supporting, keep on supporting my business, keep on supporting what I'm doing, muendelee kusupport and last and foremost, last but not least, kizungu bwana, last but not least, napongeza sana Bangbet KE.
Kizungu wewe.
I'm their brand ambassador. We have a 3 months contract, but after that I can even renew. So nawa congratulate sana, nawapongeza, and I always respect you guys. So keep on supporting wale ambao mnatuangalia, keep on supporting wale ambao mnajua Wiz Mother Flowers kile anafanya, keep on supporting. Na kwa hayo machache, don't forget to subscribe to this YouTube channel.
Naam, so kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho, na nadhani tumemaliza saa hii. Kwa wale ambao wameanza kuangalia ino interview kuanzia mwanzo mpaka hapa, nataka kusema thank you so much, keep supporting me. Kama hauja subscribe, make sure una subscribe, una like na una comment hapo chini. Until next time, bye bye and Merry Christmas, New Year.
Turus.